Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, kutokea chama cha ACT Wazalendo, naomba nikuletee hii taarifa ambayo imeandikwa na Ado Shaibu, huyu akiwa ni katibu wa itikadi, mawasiliano na uenezi wa ACT Wazalendo. Lakini kabla ya kwenda kuisikia hiyo taarifa, naomba nikufahamishe kwamba tumeipata kupitia mtandao wa kijamii wa Twitter wa ZITTO Zuberi Kabwe ambaye aliweka hii taarifa. Lakini kabla ya aliandika maneno yafuatayo: polisi inasumbua wanachama wa ACT Wazalendo huko Pemba, tunawataka watawala waache kutuchokoza, watu waache tufanye siasa. Polisi inasumbua wanachama wa ACT Wazalendo huko Pemba, tunawataka watawala waache kutuchokoza, watu waache tufanye siasa. Sasa nakusomea taarifa yenyewe. Dola imeandikwa na ACT Wazalendo. Dola inaendeleza uchokozi dhidi ya ACT Wazalendo Zanzibar. Wanachama wetu kisiwani Pemba wamebugudhiwa na polisi. Baada ya ziara ya visiwani Zanzibar yenye mafanikio ya kihistoria iliyofanywa na viongozi wa kitaifa wa ACT Wazalendo wakiongozwa na kiongozi wa chama ndugu ZITTO Kabwe, makamu wa kwanza wa rais mstaafu wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar ndugu Maalim Seif Sharif Hamad na viongozi wengine wa kitaifa wa kitaifa wa ACT Wazalendo, ni dhahiri kuwa dola imeanza kuingiwa na kiwewe. Kwenye ziara hiyo ya tarehe 21 Machi na hadi tarehe 24 Machi 2019, jumla ya wanachama wapya 125,000 walijiunga na chama cha ACT Wazalendo. Pia matawi yote yaliyokuwa ya chama cha Kafu visiwani Zanzibar sasa yamekuwa ya ACT Wazalendo kwa sababu wanachama wake wamejiunga na ACT Wazalendo. Katika kuthibitisha kiwewe cha dhahiri cha jeshi cha dola, jeshi la polisi kisiwani Zanzibar, kisiwani Pemba pale, limeanza kukamata kamata na kuwabugudhi wanachama wetu. Tarehe 28 Machi 2019, ndugu Riziki Omari Juma na ndugu Mwinyi waliitwa na jeshi la polisi wilaya ya Wete na kuhojiwa kuhusu mkutano wa ndani wa ACT Wazalendo uliofanyika tarehe 24 Machi 2019. Walituhumiwa pia kwa kupandisha bendera za ACT Wazalendo kwa takbir siku ya tarehe 18 Machi 2019. Baada ya mahojiano, ndugu hao wameachiwa huru. Aidha, wanachama wa ACT Wazalendo ndugu Halib Komba wa wilaya ya Micheweni naye aliwekwa ndani katika kituo cha polisi Micheweni kwa muda wa masaa 3 kwa kutuhumiwa kwa kosa la kushusha bendera ya CCM siku ya tarehe 18 Machi 2019. Katika wilaya ya Micheweni, wapenzi wa ACT Wazalendo ndugu Shame Kombo na ndugu Ali Nasoro wa kijiji cha Shumba mji walikamatwa na polisi wa mkoa Kaskazini Pemba siku ya tarehe 27 Machi 2019 kwa tuhuma za kushusha bendera ya CCM usiku wa tarehe 19 Machi 2019. Ndugu hao wameachiwa. Msimamo wetu: Moja, mikutano yote iliyofanywa visiwani Zanzibar wakati wa ziara ya kiongozi wa chama ndugu ZITTO Kabwe na viongozi wengine wa kitaifa ilikuwa mikutano ya ndani. Hakukuwa na maandamano wala mikutano ya hadhara. Hivyo basi, polisi waache kuwabugudhi watu wetu. Kama chama hatutawavumilia kuona wanachama wetu wakiendelea kubugudhiwa na polisi au kubambikiwa kesi. Mbili, inafahamika kabisa kuwa CCM ni chama dhaifu sana Zanzibar. ACT Wazalendo hakiwezi kuhangaika na bendera ya CCM kisiwani Pemba, sehemu ambayo CCM haikupata mbunge wala diwani kwenye uchaguzi mkuu halali wa mwaka 2015 na wanachama wake hawajai mkononi. Tatu, chama cha ACT Wazalendo kinafanya shughuli zake kwa mujibu wa sheria. Jeshi la polisi na dola kwa ujumla wake viache mara moja chokochoko na kutuchokoza, visitufikishe kwenye kona ambayo hatutakuwa na namna isipokuwa kujihami. Ado Shaibu, katibu wa itikadi, mawasiliano na uenezi ACT Wazalendo, ndiye ambaye ameweza kutoa taarifa hiyo kutokea huko chama cha ACT Wazalendo. Itavutwa kumbukumbu kwamba Zanzibar imejiimarisha sasa hivi ACT Wazalendo, nikiwa na maana hiyo ACT Wazalendo imejiimarisha kule Zanzibar, na ni siku kadhaa tu tangu Maalim Seif Sharif Hamad atoke chama cha wananchi CUF na kisha kutimkia ACT Wazalendo, ukizingatia kwamba Maalim Seif Sharif Hamad ana nguvu kule Zanzibar kubwa tu ya kisiasa na ushawishi. Kwa hivyo watu wengi waliokuwa wakafu wameungana na Maalim Seif Sharif Hamad, wakiwemo viongozi waliokuwa wa chama hicho na nini na nini. Lakini tunaambiwa mpaka sasa hivi wanachama wapya 125,000 waliokuwa kafu wamejiunga na ACT Wazalendo. Kwa hivyo ni wazi ACT Wazalendo Zanzibar sasa hivi watakuwa wako vizuri. Watakuwa wanashindana kwa ukaribu sana na CCM Na Chadema labda watafuatia huko na CUF na wengineo. Bwana, tupe maoni yako kuhusiana na taarifa hii. Tuambie hapa kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.